Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka na chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Pindi ambapo tunapokuwa tunaweka taarifa zetu katika chaneli yako ya Winner Media, basi jua kwamba wewe unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kwenye kupata taarifa zetu, kwa sababu unakuwa na uwezo wa kuweza kupata taarifa zetu kwa kile kwamba umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele ambayo inakuwezesha kuweza kuwa unapata notification ama ujumbe kwenye simu yako ikiweza kutaarifu kwamba kuna taarifa mpya ambayo unaweza kuipata. Basi bila shaka wewe unakuwa ni mtu wa kwanza. Fanya hivyo sasa hivi kwa kubonyeza neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele. Bana, pia maoni yako ni muhimu, niachia hapo chini kwenye maeneo ya comment, niambie wewe taarifa hii ambayo nakupatia sasa umeipokeaje juu kwa kile kinachoendelea sasa hivi ni usajili wa ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara. Yanga wana mpango wa kuweza kutambulisha mchezaji mwingine kwa staili yake nyingine kabisa baada ya leo hii ambapo watu wengi Yanga walisema kwamba tarehe 1 watafanya jambo na hatimaye leo mapema wameweza kufanya jambo la mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama akiweza kusaini kandarasi ya kuweza kuitumikia klabu ya Yanga kwa mkataba wa mwaka mmoja wenye kipengele cha kuweza kuongeza mkataba mwingine, huku wachezaji wa klabu ya Young African wakiweza kufurahia juu ya utambulisho wa Clatous Chama ndani ya kikosi chao, huku wakiwa wana imani ya kwamba watakuja kuongeza nguvu katika eneo la kiungo mshambuliaji. Aziz Ki amemkaribisha Chama kwa furaha kubwa akisema kwamba imekuwa ni asubuhi njema kabisa, asubuhi yenye furaha na kila kitu. Masikitiko na manunguniko kwa Chama unasemekana itakuwa ni basi tena, kama unavyomuona mwamba wa Lusaka hapo ameshika kichwa, ni baada ya kuweza kupoteza mtanange huo ambao kipindi hiko sasa alipokuwa katika klabu ya Simba Sport Club. Hapa unakuja kumtizama Chama akiwa ni mwenye furaha kabisa kweli kweli, unaweza kuona tabasamu akiwa amevalia jezi yake ya klabu ya Yanga juu ya kile kinacho onekana sasa hivi hapo kwenye skrini yako. E bana, taarifa nyingine ambayo ameweza kutokea sasa hivi ni juu ya shabiki kindakindaki wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Shabiki huyu ameonekana katika sherehe za ujio wa Clatous Chota Chama, kitendo kikajiulizisha kwamba watu wakajiuliza huyu kaama na Chama au ni shabiki maarufu wa klabu ya Simba, anafahamika kwa majina K Mziwanda, akiwa kwenye msafara wa Yanga muda huu. Ukipitia maoni ya mashabiki wengi wa klabu ya Yanga, anaitwa Mohamedi Mtweve anasema kwamba huyo kashika saa 6 tena, unaona akisema kwamba amehamia majira hayo. Ekimi za Noromia anasema kwamba tumegombana kidogo tu na mke wangu mbele ya wadogo zake kwa kike anaposema kwamba ana mpango wa kuweza kuhamia ndani ya kikosi cha Yanga. Kwa hiyo watu wengi ni kama vile ambavyo watu tulisema kwamba Chama ana nguvu kweli kweli, na hii inajidhihirisha wazi kwamba pengine watu wanataka kuondoka na Clatous Chota Chama ndani ya kikosi chao kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu kwenye maeneo tofauti tofauti, na wengi wanasema kwamba kutokukaa kimya ama kukaa kimya kwa hapa nazungumzia si wengine bali ni klabu ya Simba kutotoka hadharani juu ya kuweza kusema chochote kuhusiana ambaye hapa nazungumzia na Clatous Chota Chama mpaka sasa hivi kutokupewa ile thank you. Watu wanajiuliza pengine labda klabu ya hapa nazungumzia klabu ya Simba wana nia gani na Clatous Chama, kwa sababu mpaka sasa hakuna ile thank you ambayo tumeshazoea kwamba Chama huwa ama tunazungumzia hawa ni nani, tunazungumzia Simba huwa ni mapema kabisa wanatoa thank you kwa wachezaji ambao inasemekana kwamba labda anaondoka ama tayari wamesha Amwaga wanaachana naye. Lakini GB64 yeye ameweza kusema ya kwamba mimi kitendo cha kusema kwamba Chama akiondoka akaenda Yanga nitaenda Azam ni kuwatuliza wanasimba ili uongozi wetu upate kutulia, ufanye programu ya timu vizuri, kwamba nilikuwa nawaaminisha mashabiki Chama atakuwepo kwa sababu wanasimba wananikubali. GB64. Tukiendelee kushambulia uongozi hapa utakuwa tunakosea. Ukweli ni kwamba siwezi kutoka Simba nikaenda Azam. Mimi bado nina imani Chama ni mchezaji wa Simba hadi nione tamko la uongozi wa Simba wakimpa thank you Chama. Kwa sasa bado siamini hizo taarifa za Chama kwenda katika klabu ya Yanga. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo kinachokwenda kutokea, lakini unaambiwa panga pangua ikiwa inaendelea ndani ya Simba, huku Clatous Chama akihamia Yanga. Simba imeahidi kuendeleza maboresho ndani ya kikosi chao kuelekea msimu ujao. Unasubiri taarifa gani kutoka katika klabu ya Simba muda huu juu ya kile kinachoendelea sasa hivi? Unaona bana. Mtu mwingine anasema kwamba hakuna mtu mnafiki kama Ahmed Ally. Jana alisema Chama yupo kwenye mazungumzo na uongozi hali ya kuwa anajua amesaini Yanga. Ninaposema Simba hamna viongozi mna wababaishaji, mnielewe. Mnaona bana, huyo ni moja kati ya maoni ya shabiki. Nimeanza kupata wasiwasi, huenda huu ujio wa Chama pale Yanga ndio ikawa bye bye kwa Aziz Ki. Kumbuka bado hajasaini mkataba mpya na Yanga, huenda Aziz Ki naye akaondoka kwa kama alivyoondoka Chama, yani kama mchezaji huru kabisa. Na kupitia maoni juu ya taarifa hiyo, siku zote viongozi au uongozi imara ndio unaweza kuendelea kuifanya timu isimame, na kwa Simba inahitaji kufanya usajili bora na hata uongozi ufanye kazi nzuri. Mfano Yanga msimu uliopita walipoteza watu tegemezi wengi tu, kuanzia kocha hadi wachezaji. Leo hii Yanga wameendelea kuwa mabingwa. Chama hawezi kucheza misimu yote milele, kuna muda lazima atahitaji changamoto mpya. Ndio maisha ya mpira na sio Chama tu, wachezaji karibu wote ipo hivyo kwenye soka. Kwa hiyo hakuna haja ya kuanza kulialia. Angalia usijo unaona bana, watu wanasema kwamba sio mbaya Aziz Ki akiondoka msimu ujao itakuwa tayari kuna mrithi wake anaitwa Lemi TZ. Lumi Platinum anasema kwamba tulia dogo ki, Aziz Ki bado yupo sana pale Jangwani na amesinya miaka miwili. Hizi ni za ndani, ukitaka ukweli ongea nami. Unaona bana. Unaona bana. Kwa hiyo ndio iko hivyo juu ya taarifa hiyo. Tusubiri sasa. Watu wanataka kuona Simba wakiposti wakiandika thank you ndio wataamini kwamba labda Chama ameweza kuondoka kweli ndani ya kikosi cha klabu ya Simba na kuhamia Yanga, kwani mpaka sasa hivi kuna mashabiki wa klabu ya Simba wanakuambia mpaka uongozi wa Simba useme chochote juu ya taarifa hiyo, na ndipo wao wataweza kutoa hiko kinachozungumzwa. Lakini mpaka sasa ukipitia katika klabu peji za klabu ya Simba hakuna taarifa yoyote ambayo imeweza kuandika. Zaidi wanasema kwamba mashine mpya ndani ya Msimbazi leo saa 1 usiku, pakuwa hapo hapa nazungumzia Simba hapo kule, lakini bado hakuna taarifa ya Clatous Chama kupewa thank you. Sijui ni wamezila, sijui ni kwamba wana nia gani, tusubiri kuweza kuona.